Assalamu alaikum mtazamaji wangu wa Islah Islamic TV, ambapo tunapatikana katika YouTube channel yetu, lakini pia kwa wewe ambao mpaka dakika hii hujatufollow bado, unaweza ukatufollow Instagram, Facebook, Twitter, lakini na TikTok pia tunapatikana. Na pia napenda kutoa shukrani zetu za dhati kabisa kwa wadhamini wetu ambao ni Islah Islamic Dua Center ambao wanapatikana hapa Ilala Bungoni, lakini mtaa wa Sharif Shamba nyumba namba 3. Kwa wewe mwenye matatizo yoyote yale yanayohusiana na uchawi, majini, husda, nuksi na kila aina ya balaa, tunakukaribisha hapa na tuko tayari kabisa kukusaidia. Na wewe ambaye uko nje ya Tanzania ama mkoani tu hapo, kuna namba zinapita hapo, unaweza ukazipiga ili kuweza kutufikia kiurahisi. Tupo katika mada yetu nyingine. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametupa wasaa wa kukutana tena hapa na Sheikh wangu Upanga wa Radi kutoka DRC Congo, ambao mada tutakaozungumzia sasa hivi ni je, Biblia inamfahamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama jinsi ambavyo sisi tunajua katika Qur'an kwamba mtume yupo, lakini je, Biblia nayo inajua hicho kitu? Karibu Sheikh wangu.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wa bihi nasta'in. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mpenzi mtazamaji, nianze kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada rehma na amani kiongozi wa umma Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pamoja na Uislamu wote kwa jumla, Allahumma amin. Ni kwamba ndugu zangu mnaotufuata, mada hii ni mada kali tena nakuwaga na utata sana upande wa Wakristo. Huwa mara nyingi tunapozungumzia Mtume Muhammad inakuwa ni chuki na donda kwa wasiokuwa Waislamu, yani Wakristo.
Sallallahu alaihi.
Dunia nzima kamuuliza Mkristo, kweli je, unamjua Muhammad? Atakuonyesha kwamba Muhammad yeye hamjui, na akimtaja kwamba anamjua atamtaja kwa sifa mbaya, kwa sababu anakuambia kuwa katika vitabu vyao vya Biblia hawamjui mtu anayeitwa Muhammad.
Ndiyo. Sallallahu.
Lakini haya wanayoyasema sisi kwetu Uislamu, kwanza na sisi watangazaji wa neno la Mungu, huwa kwanza inatupa faraja kuijua kwamba Qur'ani kitabu cha Allah kimesema maneno ambayo ni ya uhaki, kwa sababu asingekuwa mpingaji mwenye kumpinga mtume, tungeona kwamba Qur'ani maneno iliyoyasema yameishia hewani.
Ndiyo.
Lakini kwa sababu anatokea mpinzaji, ndio tunaangalia Qur'ani katika sura Ra'd, ni sura ya 13 aya yake ya 43. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, baada billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Allah anasema wayaqulu alladhina kafaru lasta mursalan, wanasema wale waliokufuru kusema kwamba wewe Muhammad si mtume. Qul kafa billahi shahidan baina wa bainakum, sema ewe Muhammad, waambie kuwa Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu. Wa man indahu ilmu alkitabi, na pia kila yule mwenye kuwa na elimu ya kitabu. Hapa wanatajwa ni maahlu kitabaini, yani Mayahudi na Manasara. Mungu anasema kwamba yule aliyekuwa na elimu ya kitabu ameziona habari za Nabii Muhammad humo, yani alisoma Taurati iliyo sahihi na alisoma Injili iliyo sahihi, amezikuta habari za Nabii Muhammad. Yake yawezekana kwamba mtu amkatai mtume kwa vigezo viwili. Cha kwanza labda uwe mkufuru, la pili uwe huna elimu ya kitabu, ndio maana unaweza ukasema umpinge Nabii Muhammad.
Sallallahu.
Lakini kama wewe si mkufuru, umemwamini Mungu, imekutosheleza wewe kumwamini Nabii Muhammad. Ndio Mungu anasema kwamba pia yule mwenye kuwa na elimu ya kitabu aliyesoma Taurati iliyopita na Injili iliyopita yenye kuwa sawa, ameziona habari za Nabii Muhammad. Lakini kwa bahati mbaya katika mji wetu huu, nchi yetu hii ya Tanzania na penginepo, hatuna kile kitabu cha Taurati, hatuna kile kitabu cha Injili, maana vitabu hivyo vimeharibiwa na watu wa kale. Tungekuwa kwenye mjadala wa kuzungumzia vitabu vimeharibika namna gani, tungeonesha namna gani vitabu vya Mungu viliharibiwa mpaka ikapatikana kitabu kinachoitwa Biblia.
Biblia.
Lakini kwa kuwa Biblia ni sehemu ambayo imekoti baadhi ya maneno ya Mungu, yaani ukiangalia mfumo wa Biblia, walikuwa wanachukua katika yale maneno ya zamani wakaweka kwenye Biblia, na baadhi kuna maneno utayaona yanafanana na ya Qur'ani. Mfano, ukamwelezea Mkristo katika Uislamu, mwelezee kisa cha Nabii Yusuf na Zuleikha, atakwambia hicho kisa kimeandikwa kwenye Biblia.
Maana kuonyesha kwamba yale maneno ni maneno waliochukua toka zamani huko wakayaweka katika vitabu vyao vya Biblia. Maana watu walioandika Biblia kuna baadhi yao walisikia maneno ya Mungu toka kwa Nabii Musa, toka kwa manabii wengine, wakaenda wanaandika katika mambo yao katika kitabu chao wakakiita Biblia. Sasa lazima tupitie kwenye hii kitabu cha Biblia ambacho kina herufi 6. Je, watu wanaosoma Biblia kweli wanamtambua Nabii Muhammad au Biblia yenyewe inamtambua Muhammad? Na hapo ndiko nataka mtazamaji wangu ambaye umejipa muda kama na huu uweze kutuazima masikio yako na muda wako usikilize baadhi ya andiko mbili nataka nizisome, alafu tuzikague, kisha wewe Mkristo niambie, je, haya maneno unayachukuliaje?
Ndio.
Ukifungua katika kitabu cha Habakuki 3:3 inasema kwamba, nifungue niisome Mkristo aisikie, na we kama unayo Biblia yako pale pembeni, basi uifungue Biblia katika kitabu cha Habakuki 3:3, usikiliza gisi inavyosema. Aya hii inazungumza ya kwamba inasema hivi, Habakuki sura ya 3 mstari wake wa 3 inazungumza, inasema, Mungu alikuja kutoka Temani, yeye aliye mtakatifu kutoka mlima Parani, utukufu wake ukazifunika mbingu, nayo dunia ikajaa sifa yake. Mwangaza wake ulikuwa kama nuru, alikuwa na mishale ya nuru ubavuni pake, ndipo ulipofichwa uweza wake. Mbele zake ilikwenda tauni, na makaa ya moto yakatoka miguuni pake. Haya ni maneno ambayo yanaandikwa katika kitabu cha Biblia, lakini nikaacha haya maneno yataonekana yako kwenye fumbo, na huenda labda msikilizaji nikafunga kipindi hiki na sijamfafanulia haya maneno akapata shida kusema kwamba Mungu alikuja kutoka Temani inamaanisha nini, inakusudia nini? Lakini ukisoma Biblia vizuri kusema kwamba Mungu alikuja kutoka Temani, Temani inakuja katika neno Tema au mlima Tema, na Tema ni mtoto wa 9 wa Nabii Ismaili. Utakuta katika Mwanzo 25:11-12 inataja katika vizazi vya Ismaili kuna mtoto mmoja anaitwa Tema. Yaani Tema ni mtoto wa 9 wa Nabii Ismaili. Yaani Mungu aliposema kwamba Mungu anakuja kutoka Temani, yani amefunulia katika kilima cha Temani ambako kinatokana na jina la mtoto wa Nabii Ismaili, mjukuu wa Ibrahimu ambaye anaitwa Tema. Yeye aliye mtakatifu kutoka mlima Parani inamaanisha nini? Ukisoma Petro wa pili 3:2 nasema kwamba mpate kuyakumbuka maneno yaliyosema zamani na manabii watakatifu. Kwa neno mtakatifu ina maana nabii au Mungu mwenyewe akaitwa mtakatifu, lakini utakatifu Mungu anauonyesha kwa viumbe wake kupitia manabii wake. Ndio Mungu, ndio aya inasema kwamba yeye aliye mtakatifu toka mlima Parani, yani yeye aliye nabii kutoka mlima Parani. Tunaposema Parani ni katika lugha ya Kibibilia, lakini ili uelewe hii Parani maana yake nini, utaipata katika Mwanzo 21:14 hadi 21. Parani ni sehemu ambako Ismaili ameishi yeye na mama yake. Alafu mama yake Hajiri alikwenda akamchukulia mwanamke katika nchi ya Misri, na kizazi cha Waarabu kikaanzia hapo Parani, ambao katika lugha ya Kiarabu ukisoma Parani manake inaelekea ni nchi za Waarabu ambayo inapatikana katika Makkatul Mukarrama, sehemu ambako Ismaili ameishi pamoja na mama yake. Alafu jambo la tatu kasema hivi, utukufu wake ukazifunika mbingu, nayo dunia ikajaa sifa yake. Na ndio utakuja kuona hii utukufu nitakuja kuizungumzia baada ya mimi kuchambua haya maneno. Nimesema kwamba Parani, Temani inatokana na neno Tema ambako Mungu amefunulia. Mtu atajiuliza ni kweli Mungu alifunulia kule kwa Waarabu? Juu nimesema kwa mdomo wangu kwamba Mungu amefunulia Parani, yani Temani ambaye inatokana na jina la Tema, mtoto wa 9 wa Nabii Ismaili. Ukisoma katika Isaya 21:13 inasema hivi, 21:13 inasema kwamba ufunuo juu ya Arabuni. Ndani ya mwito wa Arabuni mtalala, enyi misafa, enyi wenyeji wa nchi ya Tema. Ndio inakuja hiyo neno. Nake naanza nimeruka kidogo. Inasema hivi, ufunuo juu ya Arabuni. Ndani ya mwitu wa Arabuni mtalala, enyi misafara ya Wadedani. Waleteni wenye kiu maji, enyi wenyeji wa nchi ya Tema. Yaani Waarabu ni wenyeji wa nchi ya Tema, na Tema ambaye tumempata kwamba ni mtoto wa 9 wa Nabii Ismaili. Sasa Mungu anasema kwamba kule kwa Waarabu Mungu amefunua huko.
Na kama Mungu anafunua kwa Waarabu, amewafunulia kitu gani kwa Waarabu huko? Lakini kwa sababu tuna Biblia ya Kifaransa, sijui kwenye Waingereza wanasomaje hii aya kwenye Kiingereza. Ukisoma katika Biblia ya Kifaransa inasema kwamba hivi, l'oracle sur l'Arabie, ndio neno inaanza ile maana ya ufunuo juu ya Arabuni. Yaani kama tuna watu ambao ni Wafaransa wanatufuata, wanaweza wakaisoma aya hii kwenye Biblia ya Catholic au Biblia ya Protestant, inazungumzia kwamba l'oracle sur l'Arabie. Ukiingia kwenye kamusi ya neno oracle veut dire quoi? Qu'est-ce signifie oracle? Oracle wanatuambia kwamba ina maana mbili. Maana ya kwanza inapelekwa katika maana ya kiulimwengu, na maana ya pili ipo kwenye maana ya dini, yani ya imani. Wanasema kwa malengo ya imani, neno oracle ina maana kuwa Mungu anafunua maneno yake kupitia mtumishi wake ama mtume wake. Ndio maana ya neno oracle. Maana ni maneno ambayo Mungu ameweka katika kinywa cha mtume wake ili kuwafundisha watu. Na hapa Mungu anatuambia kwamba hii oracle inapatikana Uarabuni. Swala la kujiuliza, kama oracle maana yake maneno ya Mungu kupitia kinywa cha mtume wake, ni mtume gani ambaye Mungu amemfunua pale Arabuni kinyume na Nabii Muhammad?
Sallallahu.
Maana inabidi sasa mapasta wanaompinga mtume watatuambia sasa hii ufunuo ambao Mungu ameitaja hapa ilikuwa inamhusu nani? Wakati ukiona Yesu katika Mathayo 2:6 inasema kwamba nao Bethlehemu ndiye mji mdogo kama, kwa kuwa kwako atanitokea mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Ukimuuliza Mkristo huyu anahitaji hapa ni nani? Atakwambia ni Yesu. Licha hawajatia jina, lakini moja kwa moja kwa kuwa amesikia kwamba kuna mtawala atatokea kule, watasema kwamba huyu ni Yesu. Sasa huyu anatajwa hapa kwamba anatoka Uarabuni, hawezi akakwambia kuwa ni Muhammad. Je, unajua Mkristo akakwambia huyu ni Muhammad, atakuwa ameutangaza Uislamu na yeye hataki Uislamu kwende mbele.
Ndiyo.
Ndio maana anapita anafanya anakataa. Ndio kule kwenye Habakuki hili neno likasema kwamba baada ya sifa yake kujaa dunia, inasema hivi, nairudilia watu wapate kuelewa vizuri.
Ndiyo.
Inasema hivi: mwangaza wake ulikuwa kama nuru, kama nuru. Alikuwa na mishale ya nuru ubavuni mwake. Hapa sasa watu wenye kusoma sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisa ambacho alikuwa anakizungumzia Bibi Aisha wakati Mtume alipokuwa anaingia nyumbani kwake, anasema kwamba alikuwa anamuona Mtume mwenyewe, alikuwa hata kwenye giza alikuwa anaonekana kwenye bavu zake ni kama vile palikuwa mishale ya nuru.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yaani Mtume hata umeme ukienda hatuna taabu, anaweza akatuangaza. Ndio maana wenye kufanya maulidi kuna sehemu wanagusia hizo milango milango za kumsifu Mtume kwamba alikuwa ni nuru ya dunia, alikuwa ni taa ya ulimwengu.
Ndiyo.
Naam, ndipo ulipofichwa uweza wake. Biblia sasa inaweka wazi kwamba ukafichwa uweza wake.
Uweza wake.
Na mtangazaji wangu nafurahi sana kweli. Nimeongea kitu hapo.
Umenifurahisha.
Nimeongea pointi. Sasa hapa wanasema kwamba ndipo ulipofichwa uweza wake. Yaani watu wakataka kufifisha utukufu wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili mtume asije akatangazwa.
Ndiyo.
Lakini kuna kauli moja Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, warafa'na laka dhikraka, kwa Mwenyezi Mungu ataunyanyua utaji wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini bila kuchokesha watazamaji wetu, maana najua kwamba mwenye mtangazaji wangu una masuala mengi ambayo umeandaa kwa ajili ya kuniuliza kulingana na pointi hili.
Kabisa. Kabisa.
Ni kitu gani ambacho sasa kitakupa uthibitisho kwamba huyu aliyetoka Uarabuni Makkatul Mukarrama kwamba ni Mtume Muhammad? Ukisoma katika Qur'ani 95:6 katika sura Tini, watini wa zaituni wa turi sinina wa hadha albaladi alamina, Mwenyezi Mungu anasema kwamba na kwa mji huu wenye amani alikopelekewa Maka, alikopelekewa nani? Utume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Maka ndiko sehemu ambako mtume amepewa utume. Hakuna nabii mwingine pale Maka amepewa utume hapo. Lakini aliyopewa utume hapo ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ukilinganisha ile maneno kwenye Qur'ani na hii inayosema kwamba Muhammad kapewa utume Maka, utaona kwamba kumbe Biblia imemtabiria nani? Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini Wakristo watazamaji watasema kwamba hili tunalolisoma ni Agano la Kale. Maana wakiona uthibitisho wa mtume wasema hii ni Agano la Kale. Ndio maana kuna aya moja nzuri kwenye Kumbukumbu la Taurati 18:18, Mungu alimwambia Nabii Musa, Anasema hivi, hii andiko siwezi nikaacha, maana ipo kwenye mada na itasaidia mtazamaji wetu na msikilizaji wetu apate kujua utabiri wa Nabii Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mungu anasema hivi kwenye Biblia, yani kwa mujibu wa Wakristo anasema hapo ni Mungu, kwa mujibu wa Wakristo anasema mimi nitaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake. Haya maneno Mungu anamwambia Musa, nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayomwamuru. Hata itakuwa mtu asiyetaka kuyasikia maneno yangu atakayoyasema yule kwa jina langu, nitalitaka kwake. Kwa hapa kuna mambo mawili makubwa. Kwanza, kuna nabii ambaye Mungu anasema kwamba nitawainukishia nabii miongoni mwa ndugu zao. Hapa Musa anawaeleza wana wa Israeli. Ukianza 15 kuna nabii atatoka katika ndugu zake Musa. Hapo Mungu alikuwa anaashiria ni wakina Haruna na wengineo ambao walikuwa ni manabii kutoka katika ndugu wa Israeli. Lakini Mungu anasema sasa katika ndugu zao, yani sio tena katika Waisraeli, na ile hali Waisraeli wana undugu na Waarabu kwa Isaka na Ismaili. Ndio Mungu anasema kwamba katika ndugu zao nitamleta nabii mfano wako wewe Musa. Na nabii aliyemfanana Musa peke yake dunia nzima ni Nabii Muhammad. Kwa sababu sheria aliyopewa Musa ndio hiyo sheria aliyopewa Nabii Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndio maana utakutana kwenye Qur'ani Mungu anatuambia ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumul qisas, enyi mlioamini mmelazimisha kulipisha kisasi. Yaani Muislamu kama umemdhulumu anajua sheria iko pale, atakushtaki.
Ndiyo.
Kama hatokubana kwa nguvu kujilipishia, lakini atakupeleka polisi, jamani, huyu jamaa wangu amenichukulia vitu vyangu. Maana hiyo ndio sheria aliyopewa nani? Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini sheria aliyopewa Yesu, Yesu anasema kwamba hivi katika Mathayo 5:38, mtu akikupiga kofi kwenye chavu la kuume mgeuzie la kushoto.
Akupige tena.
Unaona? Au mtu kama akikuibia kanzu basi umpe na joho.
Afaidike nalo.
Unaona, hii ndio sheria ya Yesu. Lakini kwa Musa kama umeiba, wewe umeshikwa hapo kwa hapo, sheria imekuhukumu. Kama umeua, sheria inakuhukumu hapo kwa hapo.
Ndiyo.
Na ndio sheria aliyopewa Nabii Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Na leo Wakristo wasijidanganye, sheria wanaoifuata sio sheria ya Yesu. Wanaifuata ni sheria ya Nabii Muhammad.
Sallallahu.
Mimi naamini kwamba Wakristo wako hapa Tanzania wanatusikiliza. Lakini Mkristo gani ambaye ameona mwizi amemuibia nani TV yake, alafu akampa
Na king'amuzi.
Akampeleka hivyo, umeiba TV, umesahau na hii antena yake chukua.
Na dishi chukua.
Lakini kinyume chake akikubana anakupeleka polisi.
Ndio.
Maana hapo kwa hapo atakuwa ameifuata sheria ya nani? Ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ya Mtume Muhammad.
Sheria nyingineyo ukisoma katika Walawi 19:19, Biblia inasema kwamba mwilini mwako usivae nguo ya rangi mbili, wala katika shamba yako usiwache wanyama wawili wakazaana kwa mfugo mmoja, au katika shamba yako usipande mbegu aina mbili, usipande maharage ukapanda na mahindi ndani yake. Biblia imekataza. Yesu alipokuja akasema kwamba katika Mathayo 5:17, msidhani ya kwamba nimekuja kuvunja Taurati, sheria wala manabii. La, sikuja kuvunja bali kutimiliza. Na kile kilichosema katika Taurati na sheria ya Musa, Yesu amekuja kuitimiliza. Na sasa mule ndani katika Biblia anasema kwamba mwilini mwako usivae nguo ya rangi mbili, yani kama ulivyovaa umechanganya rangi, mimi nilivyochanganya rangi. Kwa mujibu wa Biblia tumekosea, tunapata madhambi kwa sababu tumechanganya. Lakini ukisoma Qur'ani 7:158, niisome kwa sababu ni aya nzuri na ndio inatupatia utabiri wa mtume kuonekana kwamba upo kwenye Biblia. Ukisoma katika Qur'ani 7:157 inasema baada billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Al-Arafa 158 inasema 57 tunaanza. Hii hapa naipata. Bismillahir rahmanir rahim inasema hivi, ambao kwamba wanamfuata huyu mtume Nabii Muhammad asiyejua kusoma wala kuandika, wanayemkuta kaandikwa kwao katika Taurati na Injili. Kama vile tumetoka kusoma maandiko ya Taurati nasema kwamba kutakuwa nabii atakayemfanana Nabii Musa. Na ukisoma sura Mudathir ni sura ya 73 kama sijadanganyika, aya yake ya 15 inataja kwamba Mwenyezi Mungu anamwambia mtume, kama tulivyompeleka Nabii Musa kwa Firauni ndivyo tulivyokuleta wewe Nabii Muhammad. Maana mtume amekuja amemfanana Nabii Musa, na ndio maana Nabii Musa kaoa, Muhammad kaoa, Yesu hakuoa. Yani Yesu hawezi akamfanana Musa. Ndio hapo Mungu anasema kwamba Ambao wanamfuata Nabii Muhammad asijua kusoma wala kuandika, ambaye amemwona ameandikwa kwa katika Taurati na Injili, naye awaamrisha mema na anawakataza maovu, anawahalalishia vizuri na anawaharamishia viovu, na anawaondolea mizigo yao na minyororo iliyokuwa juu yao, yaani mila za zamani na sheria ngumu za kikafiri. Basi wale waliomwamini yeye na wakamheshimu mtume na wakamsaidia mtume na wakaifuata nuru iliyoteremshwa pamoja naye, hao ndio wenye kufanikiwa. Naona manake mtume kwanza alikuwa na nuru iliyoteremshwa pamoja naye, Qur'ani. Mungu kampa Qur'ani. Kisha Mungu hapa anasema kwamba huyu mtume amekuja kuondoa mizigo na minyororo waliokuwa nao watu. Yaani kama vile ungeanza kuambiwa we mwanamke uvae nguo ya rangi moja, kale ka style kako kakusema nitapiga red chini, nitapiga blue juu, ungeshindwa kupanga.
Ndio.
Lakini mtume amekuja kukuondolea zile sheria na mila za zamani mpaka ukapata style ya kutengeneza nguo ya kuvaa mchana. Maana yake ni kusema kwamba Mtume Muhammad salama ametajwa katika vitabu vya zamani.
Ndio.
Na kama watu watataka tuingie kwenye Injili, lao nitoe andiko moja alafu nikuachie nafasi ya kuweza kunihoji. Kusoma katika kitabu cha Injili kwenye Mathayo 21, katika Mathayo samahani, naanza Mathayo 23 samahani, Mathayo 23:37, Yesu anasema hivi. Baada usbillah, nasoma Biblia naanza nasoma Qur'ani. Hii hainaga usbillahi wala hainaga nini hii. Hii ukifungua unasoma hivyo hivyo. 37 inasema hivi. Amefungua 23. 37 inasema, samani imefungua 27. Mathayo 23:37 inasema nikisema hivi: E Yerusalemu, Yerusalemu, wauae manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako. Ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo vifaranga vyake pamoja chini ya mabawa yake, lakini hamkutaka. Angalieni, nyumba yenu imeachiwa hali ya ukiwa. Kwa maana nawaambia, hamtoniona kamwe tangu sasa hata mtakaposema, amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Haya maneno ndio nitafungia utabiri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sawa sawa.
Yesu anaambia wana wa Israeli, Yerusalemu, Yerusalemu, uwaue manabii. Yaani Yerusalemu kawaida yake walikuwa wakitumwa manabii wanawaua. Yaani ni taifa ambalo limewapa manabii shida na matatizo. Na kuwaua si kwamba tu ni kila nabii wanamua. Kuna wale walikuwa wamake inatumia neno kuua kwa namna nyingine, kukataa, kumpinga huyo nabii. Kuna wale waliouawa, waliwapiga mawe, kuna wale ambao wamewanyonga, wale wale wana wa Israeli. Na ndio Yesu anasema hivi, angalieni nyumba yenu imeachiwa hali ya ukiwa, maana mimi Yesu nimetaka kuwakusanya pamoja kama vile kuku avikusanya vifaranga vyake chini ya mabawa yake, lakini mmekataa. Sasa angalieni, nami Yesu naondoka, hamtaniona tena hata mtakaposema amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Sio kwamba nimebarikiwa nijae kwa jina la Bwana. Hapo Yesu anatumia mtu mwingine. Kuna yule atakayekuja kwa jina la Bwana, huyo ndio Yesu anayemzungumzia. Tuulizane sasa, huyu aliyekuja kwa jina la Bwana ni nani? Na ile hali kule kwenye Kumbukumbu, Musa aliambiwa na Mungu kwamba yule nabii atakapoanza kusema maneno yangu ni yale nitakayotia katika kinywa chake, na akianza ataanza kwa jina langu. Ukifungua maneno ya Yesu inaanza na Mathayo 1:1, inasema kitabu cha wokovu wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu. Maana haijaanza kwa jina la Mungu peke yake Nabii Muhammad. Ukifungua Qur'ani sura ya kwanza yake ya kwanza inaanza Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Kule Mungu alisema kwamba yule nabii atakapoanza ataanza kwa jina langu. Na Mungu anasema kwamba maneno ambayo yule nabii atakuwa anasema ni yale ambayo mimi mwenyewe nitampa, nitamfunulia. Ndio maana katika Qur'ani Mungu anasema wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Hayakuwa hayo anayasema Nabii Muhammad isipokuwa ni ufunuo, ni revelation ambayo Mungu alikuwa anamfunulia Nabii Muhammad. Lakini kusema kwamba Taurati, Injili na hii Biblia ya Wakristo inamtambua Nabii Muhammad kuwa ametumwa na Mwenyezi Mungu. Labda kama atakuwa mpingamizi atufanyie message yake pale kwamba mimi napinga, na atupe kigezo cha kumpinga mtume, kama sio kukufuru au kuwa hana elimu yetu tunachokiongea.
Kuna mtu hapa anaweza akawa anapinga lakini hajui Kwamba mimi napinga au hajui Mtume Muhammad ni nani.
Salam.
Kwa faida ya kwangu mimi na mpenzi mtazamaji pale, naomba uniambie Mtume Muhammad ni nani?
Naam. Mtume Muhammad kama tunavyosema, tukisema Mtume Muhammad ni nani, kwanza tumeshaga sifa ya utume, Muhammad ni mtume. Lakini vile vile Muhammad ni mtume ambaye ametokana na kabila la Waarabu. Baba yake anaitwa Abdalla, mama yake anaitwa Amina. Na huyu Muhammad tunamzungumzia ameteuliwa na Mwenyezi Mungu kuwa kuwafikishia watu ujumbe. Na ameanza katika makabila yale ya Makureishi ambao nao walikuwa ni makabila walikuwa wapinzani na ilikuwa ni makabila ambayo yalikuwa yamejikuza. Bwana Mtume amekuja kuwasawazisha Waarabu, yani yalikuwa makabila manne ambayo yalikuwa ni makabila yaliyokuwa yanatukuka. Lakini Mtume alichokifanya, kama vile Yesu amesema kwamba nimetaka kuwakusanya kama vile kuku avikusanyia vifaranga vyake chini ya mabawa yake, lakini hamkutaka. Maana yake Yesu kazi aliyopewa na Mungu ya kuwakusanya wana wa Israeli ilimshinda. Lakini Muhammad amefika Uarabuni, amekutana na makabila manne yalikuwa yanapinzana, ya hayaelewani. Walikuwa wanafia juu ya Kaaba, lile jiwe pale. Ni nani au familia gani nataka ichukue hii jiwe iwe au iwe na zamu hiyo ya Al-Kaaba. Mtume amechukua kilemba chake akasema nataka kila mtu aletee mmoja mheshimiwa katika mabwana wao. Kila mmoja katika kabila alitoa mtu mmoja, mwingine mtu mmoja. Mtume akawatia katika zile pembe nne, akamwambia chukueni ile jiwe mlitie hapa na nitaongoza sehemu ambako mtakaloliweka. Na wale mabwana walikubaliana kwa fikra ya Mtume kwa kwamba huyu Muhammad amekuja kutunga kuwa kitu kimoja, kazi ambayo Yesu alishindwa kuwakusanya wana wa Israeli. Maana Muhammad kwa ufupi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, tena rahmatan lil alamin, huruma kwa ulimwengu wote mzima.
Na maisha yake yalikuwaje kwa ujumla?
Na mtume alivyoishi, anasema Bibi Aisha kwamba mtume alivyoishi ameishi Qur'ani. Yaani tabia yake, na Mungu anasema kwamba haikuwa tabia ya Nabii Muhammad isipokuwa alikuwa ni mwenye kuwa na tabia njema katika Qur'ani 68 yake ya pili. Kwa hiyo mtume alikuwa na tabia njema, kuishi na majirani. Mtume alikuwa halali mpaka kwanza awaangalie majirani wake. Ni mtume ambaye ametufundisha, anasema kwamba Muislamu kutaka kumsalimisha ili uonekane kwamba mtu ni Muislamu kwa kuiga tabia ya mtume, anasema kwamba Muislamu bora ni yule ambaye anamsalimisha ndugu yake kwa mkono wake na kwa ulimi wake. Na hii kazi mtume aliifanya kwa kuwa mtume alitaka kuishi vizuri na majirani. Kuna watu ambao wamesilimu kwa uwema tu wa mtume, kwa hali yake alivyokuwa ameishi mtume.
Ndiyo.
Labda mtu anaweza kauliza sasa mtume alikuwa na mke mmoja, maana mada iliyopita hapa tulizungumzia waliotufuata mwanzoni, je, kuoa mke zaidi ya mmoja? Tukasema hii ni suna, hii inajuzu kwa sababu mtume alikuwa nao na akaoa wake zaidi ya mmoja alikuwa nao. Lakini mtume wetu hakuwa mzembe mzembe, alikuwa mwadilifu.
Sasa kuna swali limetoka huku YouTube, ambao wanafuatilia live, anauliza mtume utume alipewa na nani?
Naam. Mashaallah. Naam, kwa hiyo
Huyu anaitwa, ngoja tumpe maua yake, anaitwa Aisha Mnyaru.
naam, dada Aisha Mnyaro. Kwa hiyo nitamsomea aya Qur'ani moja, inasema katika Qur'ani 25 aya yake 51. Dada yetu Aisha anasema kwamba Muhammad kapewa utume na nani? Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani 21 50 na 25 51 sura Furqan. Mwenyezi Mungu anasema baada ya billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Nasi tungetaka tungepeleka kwa kila umma mwonyaji wake, lakini hivi tumemleta Nabii Muhammad kwa watu wote. Ni Mungu ndo anasema. Lakini huenda labda kuna kama huyu anauliza swali, kuna lugha moja inawasumbua Wakristo kusema kwamba Mungu alitumia kwamba nasi tumempeleka mtume kwa watu wote. Kwa hiyo anasema mimi Mungu nimempeleka Muhammad kwa watu wote. Kwa hiyo neno nasi anayotumia hapa Mwenyezi Mungu ni uwingi wa heshima yake. Kama vile rais anapofanya jambo hasemi kwamba mimi rais nimefanya, lakini kwamba nani jumuiya yetu imefanya jambo fulani au sisi tumefanya jambo fulani. Licha yeye ndio alikuwa desidere wa kile kitu, ameamua kiwe, lakini anapolitangaza sasa kwamba tumefanya jambo fulani.
Ndiyo.
Kwa hiyo Mungu ametumia katika sifa zake Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Qudus, Al-Khaliq, anaonyesha kwamba katika zile sifa zake anasema kwamba tumemtuma Muhammadi. Kwa hiyo aliyempa utume Muhammadi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa wewe ambaye bado hujatufuatilia kwa YouTube, unaweza ukasubscribe hapo YouTube channel yetu na unaweza ukatupata kupitia Islah Islamic TV, lakini pia unaweza ukatufollow Instagram, Facebook, TikTok, Thread na TikTok. Kwa ambaye una matatizo ya vifungo vya majini, uchawi, hasad na kila aina ya balaa, Tupo hapa Ilala Bungoni, Islah Islamic Dua Center, ambao ni wafadhili hawa na wadhamini wakubwa sana wa Islah Islamic TV. Unaweza ukatupata hapo Ilala Bungoni, Sharif Shamba, nyumba namba 3. Lakini pia kuna namba za simu ziko hapo chini, unaweza ukazipiga na unaweza ukaja kuonana na Shekhe ama Dr. Sule moja kwa moja. Sheikh, naomba tuendelee. Katika maisha ya Mtume kama ambavyo wewe umetuambia, naomba uniambie kwa faida yangu na faida ya watazamaji wetu, changamoto gani alizipitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Naam, Mtume Muhammad salama ana changamoto nyingi sana ambazo lazima sisi Waislamu kwanza tukubali kwamba huyu ni mtume wa Allah. Na kwa kuwa Mwenyezi Mungu anasema kuwa ndani ya Qur'ani kuwa kila nabii tumemfanyia mitihani katika binadamu na katika majini, katika mashaitani, Mungu amemfanyia kila nabii mtihani huo. Kwa changamoto ya kwanza ni mtume kutokea kutangaza utume wake, alafu akapatikana wapinzani kupinga utume wa Nabii Muhammad. La pili ni watu kumfanzia njama mtume kutaka kumuua, na wakainua vita vya kupiganisha mtume, kwa sababu wale wakubwa wa kikafiri waliokataa utume wa Nabii Muhammad, pindi mtume aliposema kwamba yeye ni mtume wa Allah, waliibuka watu wakubwa kama vile wakina Abu Lahabi na kundi lake kuambia mtume kwamba kama labda ni juu ya njaa ndio unatangaza kuwa wewe ni mtume wa Mungu, utuambie ni shida gani wewe unayo, sisi tukufanye, tukupe labda kijiji ukiongozi, tukupe ufalme, tukupe utajiri, ili mradi uache kutangaza ule Mungu wako. Lakini mtume aliwaambia kwamba Allah ndiye anayemiliki maisha yangu na anamiliki maisha yenu, atakalofanya Mwenyezi Mungu juu yangu yeye ndo anajua, na atakalowafanyia nini Mungu ndo anajua. Kwa hiyo kwa kuwa mtume alijua kwamba hawa wanataka wamtoe kwenye malengo ya kufikisha maneno ya Mungu. Alafu walipoona kwamba wameshindwa, ndio wanakutana kuna vita ambavyo mtume amepitia mpaka mtume kutoka Maka, kutoka Madina kwenda Taifu, kutoka Maka kwenda Taifu, mtume alipigwa mawe. Watu wa Taifu kwa kuwa walikuwa bado hawajamkubali mtume, walimfanyia mtume njama, wakampiga mawe mpaka mtume ilifikia wakati damu inatiririka, akaona kwamba ikiwa kwamba, kwa sababu kuna hadithi mmoja mtume anasema kuwa damu ya nabii kuanguka kwenye ardhi inaufanya ule mji wote kulaaniwa. Kwa hiyo mtume akawa na huruma, akawa amechukua kanzu yake ameshikilia, damu inakuwa inadondoka kwenye hiyo kanzu, alafu na wale masahaba wengine wakina Amara wanamkinga mtume ili kwamba asipatwe na yale mawe, lakini kuna yale yalikuwa yanamgusa mtume. Alafu kwa ile huruma walikuja malaika kumuuliza mtume, unaonaje? Alikuja malaika kumuuliza mtume, unaonaje, tuna na uwezo wa kuchukua hii milima na kuwaninginia mlima wa Uhud na kuwaninginia watu wote na tukawazika. Lakini mtume alifanyaje? Akamwambia hapana, hawa wamenipinga kwa sababu hawajajua utume wangu, na katika migongo yao hapa kutatoka umma wa Kiislamu. Mtume ameomba dua kwamba Mungu ajalie katika migongo ya wale watu patoke umma wa Kiislamu. Na ukisikia historia ya watu wa Taif, ni watu ambao wamempenda mtume, wamemkubali mtume kwa magego na hamu kubwa sana. Kwa hiyo katika changamoto alizopitia mtume ni kupigwa, na mpaka mtume amekufa hali ya kwamba hana jino, meno ya mbele yamemtoka kwa kupigwa mtume kwa kutangaza huu Uislamu.
Kabla tujaendelea mbele, kuna swali hapo.
Naam.
Kuna swali huku kutoka YouTube Live. Huyo Padus anasema hivi, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye wa mwisho, kwa nini siku ya mwisho Isa ambaye umma wake ulishapita ndio aje kuhukumu hiyo siku?
Naam.
Na hata Uislamu na umemtukuza zaidi Yesu hata Uislamu kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam, au yeye alikuwa ni mtume tu? Swali umelielewa?
Naam, nasikia yani anataka Yesu kurudi.
Yani kama Muhammad
Yaani kama Mtume Muhammad ni wa mwisho, kwa nini
Ndio mwisho.
ni wa mwisho, kwa nini Yesu
Yesu naye arudi, Nabii Isa?
Naam. Naam. Mimi nadhani naam, naam.
Naomba niaunge yote, utakuwa una nani? Huyu Aisha Mwanyiru anasema nipe tofauti ya Qur'ani na Kiarabu.
Qur'an ya Kiarabu. Naam. Naam, tunaanza na swali la ndugu yetu la Pardis ambaye anauliza swali nzuri sana. Hili swali nalipendaga sana mtu anapoliuliza, na kwa kweli inanipa hamu ya kumpenda sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Maana Qur'ani inaeleza kuwa Nabii Isa ni alama ya kiyama, kuwa kinaanza kutukaribia. Na Mtume anasema kwamba msikifanyie shaka hicho kiyama na nifuateni, hii ndio njia iliyonyooka. Kwa hiyo hapa Mtume anatuongoza tumfuate Nabii Muhammad kwa kuwa ndio njia iliyonyooka. Lakini ukianza aya ya juu ya Ya 60 ya 58 ndio inaelezea ujio wa Nabii Isa, kuwa Nabii Isa atarudi. Lakini kama Nabii Isa atarudi, anarudi kwa kufanya nini? Ukisoma katika Qur'ani ya 3:55 inaeleza kwanza ujio wa Nabii Isa. Kuna hadithi pale katika Sahih Bukhari anaeleza kuwa Nabii Isa cha kwanza kuja kurudi kwake anakuja kumpiganisha Masihi Dajjal.
Ndiyo.
So Masihi Dajjal, Isa Yesu anaitwa nani? Masih Isa. Na Dajjal anaitwa Masih Dajjal. Na kama kuna vitu vinye vinapatana ndani.
Vinapatana.
Na huyu Masihi Dajjal anavyokuja yeye, yani anakuja kutengeneza imani ambayo inaendana na jina la Yesu. Na ndio maana atakapokuja Yesu lazima afanye kazi ya kupigana na Masihi Dajjal. Hakuja haji tena kuhubiri wala haji kwa ajili ya utume. Lakini anakuja tu ni kukanusha. Na hadithi inasema kwamba atakapokuja Yesu kazi yake ni kuja kuvunja misalaba na kanisa na kuua nguruwe. Maana alivyouliza Yesu atakuja kufanya nini? Haya masala hayaingiliani na habari za Nabii Muhammad, lakini masala ambayo yanakuja kuharibu sifa ya Yesu. Na ndio maana Yesu atarudi ili kuja kukanusha, ewa jamani, mimi mnafanya misalaba kwa ajili yangu. Mimi sijakufa msalabani. Sawa, mwe mmefanya makanisa kwa kunisingizia kwamba makanisa mimi ndio niyaache, mimi sijaacha kanisa. Sawa. Maana kazi atakuja kufanya Yesu ni kuja kuuvunja Ukristo. Maana ukiona msalaba moja kwa moja inakuwa ni nembo ya Ukristo.
Ndiyo.
Ndio atakapokuja Yesu ni kuja kuvunja hiyo nembo ambayo inatokana na jina lake.
Ndiyo.
Ndio maana Yesu atarudi, sio kazi ya Nabii Muhammad hiyo.
Sallallahu.
Kwa hiyo hiyo aliuliza, nadhani atakuwa kama hajatosheka, naambia sijatosheka ili nimuongezee zaidi.
Uendelee. Twende kwenye swali la pili.
Swali la dada yetu la dada Aisha, alisemaje tena hapo swali lake?
Tofauti ya Qur'an na Kiarabu.
Aisha anasema tofauti ya
Tofauti ya Qur'ani na Kiarabu. Na Qur'ani ni kitabu, ni kalamullah, na inaitwa Al-Qur'ani, inakuja katika neno qaraa ya qara'u. Kwa hiyo ni maneno ambayo yana maana ya kukusanya kinachosomwa, na inakusanya nini? Ni hurufu na zile nani, yani inachanganya alfabeti na konsoni. Sio nikisema konsoni mnanielewa huku kwenu. Sawa? Kwa hiyo ndio maana imeitwa ni Qur'an. Lakini kwa tafsiri ya hadithi fupi inaitwa ni kalamullah. Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Kiarabu ni lugha. Yaani kama vile mtu anaweza kusoma Kifaransa, Kiingereza, Kiswahili ni lugha, lakini Qur'ani ni tofauti na Kiarabu. Licha kwamba Qur'ani imeandikwa katika lugha ya Kiarabu, lakini Qur'ani na Kiarabu ni vitu viwili tofauti.
Ndio.
Naam, Allahu ya'lam.
Wenzetu upande wa pili hawaamini kabisa kama Mtume Muhammad ni mtume wa kweli.
Naam.
Hawaamini kabisa hilo, na kila siku wanatuambia kwamba sisi tunazua, kwa sababu wanasema mitume ambayo imepita kuna miujiza ambayo wao walifanya, lakini Mtume Muhammad hakuwahi kufanya miujiza.
Naam. Sawa salama.
Naomba tutajie hata miujiza mitatu tu ambayo Mtume Muhammad alifanya, ili wajue kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa kweli.
Naam. Naam, kwa hiyo kwanza kabla sijajibu muujiza wa Mtume Muhammad, kuna watu walikuja kwa Yesu mtoto wa Maria kutokana na mujibu wa Biblia katika Mathayo 12:38. Wakaja akasema, Bwana, tunataka tuone kwako miujiza. Yesu akasema, kizazi kibaya na cha zinaa cha tafuta ishara. Kwa hiyo alama ya mtu kuamini mtume juu ya muujiza, Yesu anasema kwamba ni na dalili ya kuwa mtoto wa zina, maki mtoto wa laana. Hasa kizazi kibaya na cha zinaa cha tafuta miujiza. Sasa ni kusema kwamba yule anayetegemea utume, kwa sababu hata wachawi wanafanya muujiza. Kwa hiyo ukisema kwamba ni muamini Muhammad juu ya miujiza yake, yawezekana labda ukionyeshwa muujiza ukasema kwamba huu ni uchawi. Na ndio maana Qur'ani haikubali sana kufanya kwamba miujiza ni kipaumbele. Na ndio maana kwenye Qur'ani sura ya 5 yake ya 68 ukisoma kwenye maelezo yake, watu inasemeka kwamba watu walitaka Muhammad afanye miujiza kama wanavyotaka wao. Mungu amekanusha kwamba miujiza ya namna hiyo sio kupeleka Uislamu mbele. Kwa kama mnataka Muhammad awe ni mtume wa miujiza, amjala usiku mchana mtume tuombee dua maharage yapatikane. Hiyo miujiza ya namna hiyo Mungu hayataki. Lakini kama miujiza, Muhammad amefanya miujiza mikubwa mikubwa sana. Lakini nataka nielezee muujiza mmoja wa mtume ndani ya Qur'ani, alafu watu wakague kweli kama Muhammad asingekuwa mtume haya mambo angeyajuaje, angeyafanyaje?
Angeyafanya.
Kusema katika Qur'ani sura ya 22 aya yake ya 12 hadi 13. Baada billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Inasema hivi, sura ya 22 Itakuwa ni 23 aya yake ya 12. Baada ya kumlaani shaitani, tukianza kwa jina lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nasema hivi: na kwa yakini tumemuumba mtu kutokana na asili ya udongo, kisha tukamjalia awe toni, yani mbegu ya uzazi katika kalio madhubuti. Kisha tukakiumba tone kuwa damu iliyoganda, na tukaiumba damu kuwa pande la nyama. Kisha tukaliumba pande la nyama kuwa mifupa, na mifupa tukaivika nyama, kisha tukamfanya kiumbe kingine. Basi ametukuka Mwenyezi Mungu mbora wa uumbaji. Haya maneno nataka watu waelewe vizuri. Hapo Mtume Muhammad sallallahu anazungumzia namna ya kupatikana binadamu wa kwanza mpaka sisi tunaozungumza hapa mbele ya runinga. Anasema Mtume kwamba Adam mtu wa kwanza ameumbwa kutokana na udongo, lakini kisha Mungu akafanya kiumbe kingine. Mungu akafanya toni la maji likawa mbegu ya uzazi katika kalio madhubuti. Yaani ile toni la uzazi linatokana na mgongo, uti wa mgongo wa mwanamume. Na hilo ndio linakwenda kutengeneza mtoto katika matumbo ya mwanamama. Mtume Mwenyezi Mungu anasema kwamba lile toni la maji tukalijalia kuwa pande la damu, na pande la damu tukalifanya kuwa ni pande la nyama. Katika hadithi Mtume anaelezea kwamba hizi tabaka zinapatikana katika 43. 40 ya kwanza pande la damu, pande la ile maji ikawa ni pande la damu. 40 ya pili pande la damu likawa ni pande la nyama. 40 ya tatu pande la nyama likavikwa mifupa na kupewa sura. Wanasayansi, watu ambao wanafanya embryology, yani ni madaktari hao kwa ajili ya uzalishaji.
Uzalishaji.
Hao wanazungumzia kwamba mtoto anapatikana anapitia hizi tabaka tatu. 40 ya kwanza ni kweli ni wiki kama wiki tatu kama wiki nne kama sijasahau. Mtoto anakuwa bado hayuko, ni maji maji tu yanakaa katika tumbo ya mwanamke. Lakini baada ya 40 ya pili ile maji inakuwa ni pande la nyama. 40 ya mwisho ni sawa na siku 20, sawa na miezi 4. Wanasema kwamba yule mtoto anakuwa amepuliziwa roho. Ndio pale unaposikia mwanamke anapata kitizo tumboni. Haya maneno kama Muhammad asingekuwa na miujiza ya Allah, asingepewa akili na Allah. Karne ya 7 Mtume amezungumzia haya mambo, bado hakujawa kipimo chochote cha kumpima mwanamama mimba yake inakomaa namna gani.
Kabla sijaendelea Sheikh, kuna swali pale. So.
Yule uliyemjibu yule pa nani
Pardisi.
anasema ametosheka shekhe, anashukuru. Lakini bado kuna mwingine ana swali hapa. Huyu Mwanyiru anasema hivi, Muislamu akivaa cheni ya msalaba anapata dhambi?
Naam. Kwa hiyo nadhani swali maadamu liko nje ya mada kidogo, kitu msaidie kwa sababu anatufuata ndugu yetu, tusimkate tamaa. Kuvaa chain ambayo ina msalaba, kwanza inabidi uelewe msalaba. Hebu nichoree msalaba kidogo hapo hivi kidogo, ili nipate fundisho kidogo, alafu uoneshe watu ile msalaba jinsi ilivyo. Naona ni kama ni alama ya kujumlisha. Sawa, msalaba na alama ya kujumlisha. Naona nimeambia anchorea msalaba, amenichorea alama ya kujumlisha. Hivi mtangazaji wangu, mfano ukiwaambia shule 1 kuongeza 1 unajibu 3, wanakupiga alama gani?
Kosa.
Si alama msalaba wanakuwekea alama msalaba yake ni kosa.
Umekosa.
Yani ukienda sehemu ambako unakutana kuna waya za umeme, wanaandika danger, wanaweka hiyo hiyo alama. Alama msalaba kwamba hapa kuna hatari. Sawa, ukienda makaburini, kaburi za Wakristo kuna zile misalaba zinawekwa pale. Inakwambia kwamba hapa si sehemu pa kulima, maana hapa kuna mfu anayelala hapa. Tuulizane, hii ni furaha au ni tabu?
Tabu.
Sawa. Kwa hiyo kama kwa masomo umeshindwa, wanakuwekea alama ya msalaba, ni furaha au ni tabu?
Tabu.
Na ikionekana kwamba picha kuona alama ya msalaba inakupatia kwamba hii ni dalili kama hapa kuna shida, kuna hatari. Sasa mtu anaweka alama msalaba, anaivaa shingoni. Maana ukimwona mbea huyu ameshaga feli maisha. Maana hapa kuna tabu. Kama imewekwa kuwa ni danger kwenye waya za umeme, sasa na wewe umeivaa, tukuweke kwa nini?
Kwenye danger.
Ndio maana ukisoma katika Wagalatia 3:13 unasema kwamba Kristo ametukomboa katika laana ya Taurati. Maana amefanya laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa kuwa kila amelaaniwa kila mtu aliandikwa juu ya msalaba. Aliyesulubiwa amelaaniwa. Maana msalaba ina maana ya laana.
Kama mtu anavaa laana, sio mfano mtu aliyeolewa au aliyeoa anavaa pete mkononi kwenye kidole hiki kwa kuonyesha kwamba ukimuona unajua kwamba huyu kashaolewa.
Kaolewa.
Sasa msalaba ina maana ya laana. Sasa mtu anaivaa, maana huyu ameshafanya nini? Kashalaaniwa. Ndio maana Muislamu au mtu yoyote kuvaa msalaba ni haram, ni haram kwa sababu anakuwa amevaa laana mwilini mwake.
Katika kila kundi la watu lazima kutakuwa kuna mmoja au wawili au watatu ambao hamwezi mkakope, yani vitu vyenu haviwezi kuwa sawa. Yani hiyo ni lazima katika kila kundi la watu.
Naam.
Nataka nijue hivi kuna Muislamu ambaye haamini kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yupo? Yani ni mtume.
Yaani yule atakuwa amechanganyikiwa akili. Kama Muislamu anaweza kakaa anajiuliza siki kweli Muhammad yupo au hayupo, maanake huyu
Kwa sababu kama tunavyojua kuna Muislamu jina na Muislamu ambaye
hata yule Muislamu wa jina naamini kwamba kusema akubali au Muislamu wa jina, maanake ameshagapata ujumbe wa Nabii Muhammad, kwa sababu alikuja na Uislamu katika hii lugha ya neno Uislamu, Islam, alikuja nao Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Si kwamba Uislamu haukuwepo kabla ya mtume, ulikuwepo, lakini katika malugha walikuwa wanaitumia katika lugha zao. Alipokuja Mtume Muhammad amezungumzia Uislamu na watu wakakubali, uwe Muislamu wa jina ama usiwe Muislamu wa jina. Kwanza utakuwa umeshapata habari za Muhammad kuwa ni mtume. Ndio maana nasema kwamba atakayempinga Muhammad, ndio maana katika Qur'ani 5:5-77 Mwenyezi Mungu anasema kwamba yule anemkataa Nabii Muhammad basi anakata tiketi ya kwenda motoni.
Ndio.
Na Mungu katika Qur'ani ya 47:2 anasema kwamba wale walioamini na wakaamini yale yaliyoteremsha juu ya Nabii Muhammad nao ni haki, basi hao Mwenyezi Mungu atawasamehe makosa yao na atastawisha hali zao. Kwa hiyo atakayemkataa mtume basi leo kwamba amekataa neema ya kuwa na Nabii Muhammad.
Hiyo ni hasara ambayo anapata mtu ambaye hamwamini mtume.
Ni kweli kabisa.
Lakini naomba nitajie faida mbili tu tukiwa tunaelekea ukingoni kabisa wa kipindi chetu. Naomba nitajie faida mbili ambazo anazipata mtu anayemwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi
Naam. Faida ya kwanza kwa wale ambao wataipata kwa kumfuata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza, ahadi ya mtume amesema katika hadithi yake kwamba yeyote yule ambaye atamkubali Mtume Muhammad akawa pamoja naye, basi huyu ataingia peponi.
wasallam.
Ndio ile hadithi tumesoma katika kipindi kimoja, anasema kwamba kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba, umma wangu wote utaingia peponi isipokuwa asiyetaka. Huyu ndio yani amkataa mtume. Walimuuliza mtume ni nani yule asiyetaka kwenda peponi? Akasema ni man atani dakhala aljanna wa man asani faqad aba, yule anayenitii mimi mtume ataingia peponi na yule atakayeniasi basi huyo ndiye anayenikataa. Kwa hiyo faida kwa kumfuata mtume ni kurithi pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama faida nyingine ni ile ambayo Mungu anatuambia ndani ya Qur'ani, atakayemwamini Muhammad atafutiwa madhambi yake. Yaani wewe ukimkubali mtume ukisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, wewe madhambi yako yanafutiwa.
Shukran sana Sheikh. Kwa wewe ambaye ndio umeingia sasa hivi, umechelewa lakini hujachelewa sana. Kwa wewe pia ambaye hujasubscribe YouTube channel yetu, unaweza ukafanya hivyo na ukakutana na sisi kipindi kijacho insha Allah. Lakini pia tuna Instagram, Facebook, Thread pamoja na TikTok, jina ni hilo hilo Islah Islamic TV. Lakini kwa wewe mwenye matatizo ulokumbwa na uchawi, hasad, balaa na kila aina ya nuksi, lakini wewe pia mwanaume ambaye unasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, sisi tuko hapa Islah Islamic Dua Center ambao tunapatikana Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba, nyumba namba 3. Ukija hapa tutaweza kutatua tatizo lako na hutajutia kabisa. Lakini kwa wewe uliokopo mbali na hapa Dar es Salaam, kuna namba za simu zinapita hapo chini, unaweza ukatupigia na ukaja kuonana na dokta moja kwa moja. Asante sana kwa kuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Nilikuwa na Sheikh wangu hapa Upanga wa Radi all the way from DRC Congo, lakini uko na mimi pia mtangazaji wako Dua Said Suleiman, ambapo tutakutana mimi na wewe katika kipindi kijacho. Bila kumsahau kameraman wangu Jamal, amehakikisha unapata kile unachostahili. Tukutane tena kwenye kipindi kijacho.